Nabatebie oyabuire amatemwa gaki abaigoro mbagoke, gaki abaigoro mbachenge, gaki abaigoro mbatume bekirwe yange endabu gaki ntinyigwa mariga omochi tata india matunda igoro tata imenoboke igoro tata mabere nkumba kumbate aito igoro tata mabere nkumba kumbate aito mochi bwabaya mabere nkumba kumbate aito mochi bwabachore lakini kindagoke kerere teriane likorangeriwa.
Jose Wangera. Amen, amen, amen. Mitambo yetu iko na shida kidogo, ndio maana tumetoka kwa hewa tena tumerudi. I don't know shida iko wapi. Imechikata yenyewe by the way. Sijui ni network iko mbaya. Lakini we tumesema hatuwezi maliza sababu mipango yetu iko tumalize hivyo leo. Lazima pastor atoe kifungo, vile jana hakuwa hata awasalimie bwana, hata amewamisi sana. Si ndio pastor?
Yes.
Juu ya masaa ningependa pastor ukuje unene dakika 3 kama unaweza tafadhali, unajua ni saa 4.
Naona.
Sema madam.
Babangu.
Ah, sawa. So tuko kuna kazi tunafanya hapa. Karibu karibu kwenye show tena.
Nakuanga hapa kuna studio.
Unajua vile tumefanya hiyo show ya kwanza, mahubiri ya kwanza imepita kwenye hiyo show ya kwanza. Simu imechikata yenyewe, sijui network. Then ni show ya pili, waja pastor akuja awape neno. Then nitarudi kwa comment zenu tuongee na nyinyi kama nyinyi. Kuna kibao moja nataka niwapee baadaye pastor akimaliza. Pastor nena kwa muda kidogo tu tukiendelea kufunga.
Yenyewe kwanza ningependa kushukuru kwa ajili ya uaminifu wenu ambaye mmejaribu kuvumilia pamoja na sisi hadi wakati huu. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba katika neno la Bwana, jana sikukuwa pamoja nanyi kwa sababu tulikuwa na kesha kidogo ambaye iliyotufanya mpaka sikuweza kupatikana kwa wakati uliokuwa unafaa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Every Friday tunakuanga na kesha iliyofanya mpaka sikuweza kuonekana, lakini zaidi ya yote nawapenda na nashukuru kwa ajili ya ukarimu wenu na kuzidi kuingia katika mtandao wetu ili mkaendelee kuona kila ambacho Bwana amekiandaa ndani mwetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo hapa ningependa kutamka. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna jambo ningependa kulitamka katika jioni ya leo.
Amen.
Nimesikia ndugu yangu Andrew amehubiri hapa mahubiri mazuri kupitia tu kwa vazi ya Mathayo 5 na ameweza kuniguza hakika. Nimeona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu na pia kwenu pia.
Amen.
Hebu nikaweze kusema kwamba kwa sababu ya muda tunaelekea saa 4, ningependa mkaweze kuandika mahali ili mkaenda kusoma kupitia kitabu cha Luka Mtakatifu 8 mstari wa 43.
Niko na Biblia. Niandikie baba.
Luka Mtakatifu 8 mstari wake wa 43
6. Luka Mtakatifu 8.
hadi mstari wa 48.
Sita sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maandiko anasema hivi kwa wale ambaye mshapata: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Uko anaitwa Rebeka. Niandikie hiyo.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya wanakusunguka na kukusonga.
Barikiwa mama.
Yesu akasema, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akatetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara akamgusa, na jinsi alipoponywa mara akamwambia, binti, amini, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mwanamke aliyetokwa na damu katika miaka 12 Akatumia pesa zake katika hali ya waganga ili akaweze kupona, lakini akaambulia mahali patupu. Akatoa matumaini kwa kuwa ugonjwa wake amekaa nao katika miaka mingi na bado hajapata uponyaji. Lakini aliposikia kwamba Bwana Yesu amekusanyisha watu wengi pamoja na pale akiwaongelesha kupitia kwa ufalme wa Mungu, naye akaja mahali pale akajipenyeza katikati mwa watu na akaweza kugusa vazi la Mungu, la vazi la Yesu, na akapokea uponyaji. Mara alipopokea uponyaji na akasonga kutoka mahali pale, lakini Bwana Yesu akajihisi damu ya kwamba kuna nguvu zimempungua. Akatamka, akateta akisema ya kwamba kuna damu ambayo nasikia kana kwamba kuna nguvu zimenitoka. Sijui ni kwa nini natamka damu. Najua ni kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko na uwezo juu ya kila anayemtafuta, iko na uwezo juu ya watu wote ambaye wamemwamini Bwana Yesu. Ndio maana nazidi kutamka hili jina damu. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba na hata wa mapepo wanaposikia damu ya Yesu ikitamka huwa wanatetemeka, huwa wanatetemeka na wanaogopa kukaribia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba yule mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu katika miaka 12 alipopenya na kumgusa Bwana Yesu katika vazi lake, akamgusa Bwana Yesu katika pindo lake, hakika damu ambaye ilikuwa amejaribu kwa waganga na akaweza kukuliwa mali zake zote katika miaka mingi, akikuliwa mali zake hadi mali zake zikaweza kuisha, hakuweza kupata uponyaji. Na hata kwa waganga hakupata uponyaji, hata kwa wachawi hakupata uponyaji, hata kwa watambuzi hakupata uponyaji. Lakini alipokaribia mwanamume mmoja aliyekuwa na uwezo, alipomgusa hakika damu ikaweza kukoma.
Yes. Yes.
Inawezekana kuwa na umekuwa na ugonjwa, umekuwa na ugonjwa maishani mwako ambao umekusumbua, umetumia pesa zako kwa waganga ili ukaweze kupona, imeshindikana. Wengine wamekuambia kana kwamba umerogwa na jirani, wengine wamekuambia kana kwamba kuna mtu, kuna ndugu yako wa karibu ambaye anakuendea kichini chini, hakuna nia ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba yule mwanamke akagusa vazi baada ya miaka 12, akagusa vazi akaweza kupona. Nami ninatamka asubuhi ya leo, yeyote ambaye anayepenya kwa ajili ya internet, anayepenya ili kupenya na kututazama, ni kama kugusa vazi la Yesu. Nami ninatamka asubuhi katika jioni ya leo ya kwamba kuna jambo jipya Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wacha tukaweze kuamini kuomba kwa ajili ya andiko hili Bwana amelileta kwenu kwa ajili ya wakati.
Amen.
Wacha tukaombe.
Unaomba hadi kufunga soba.
Yes.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya Saturday ya leo Jehova.
Yes. Asante.
Tazama Mungu, tunaikabidhi mikononi mwako mwana wa Mungu. Tazama, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Jehova. Tunaikabidhi show hii mikononi mwako Jesus. Tunahitaji rehema zako katika siku ya leo. Tazama yeyote ambaye amepenya akaweza kuingia katika mtandao huu Baba, akaweza kuingia na kututazama, wacha magonjwa yake yakaishi, wacha ikawe ni ishara ya kugusa vazi, wacha ikawe ni ishara ya kugusa bino Baba, akaweze kupokea neema yako katika shida ambazo amesongwa nazo. Mungu wetu, kaachilie kibali Baba. Tazama, kuna watu wako wanaoingia hekaluni siku ya kesho kwa ajili ya kukutafuta Jehova, kwa ajili ya kuungama yote Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukajibu sawasawa na kila moja, ukaandae kila moyo uliofunjika, ulioteseka miaka 12, ukaurudishe Bwana majeshi na kuuganga na kuuponya.
Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya wakati Bwana. Bariki show hii Jehova, zidi kututia nguvu kwa wote Baba. Tunakushukuru kwa ajili unaenda kutenda makubwa na tayari ushatenda. Pokea sifa ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba na tukuamini.
Amen.
Amen. Thank you Jesus.
Amen. Bao.
Amen.
Barikiwa pastor.
Yes.
Barikiwa sana.
Yeah.
Nimenena.
So, tamka neno.
Amen.
Tamka neno la Ili tutoke katika mtandao.
May God bless you, my brother. Amen.
Amen.
Tunawashukuru sana kwa kufuatilia show yetu kila siku. By the way, tulifanya show ya kwanza ilikuwa saa 3. Tulianza show saa 3, si ndio pastor? So ikajikata yenyewe. Tena tukaona hatuwezi maliza sababu ile ilikuwa ni mahubiri ya kwanza, hii ni ya pili. Pastor kwa jana hakuwa amewasalimia, so ndio maana tumerudi. Atoe kifungo vile amenena, na Mungu wa mbinguni awabariki. Nimeamini kwamba mmebarikiwa. Juu ya masaa jana nilikimbizwa sana. Pastor, jana nilitoka hapa karibu saa 5 hivi. Nilikimbizwa, acha niwaambie ukweli hivi. Nilikimbizwa mbaya sana na msinichekelee. Sababu ya masaa ni vizuri kutambua wanafunzi wako, si ndio wako? Ama mimi ni mabrother zangu, wewe ni wanafunzi wako. Kama naona brother yangu Kevin, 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 Kevin nakuona last born. I see you my sister Karen. Huyu anajiita Favor. Favor nakuona unasema amen. Lilian Boswell nakuona. Onsarigo my brother, saa zingine unapotea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema amen. My brother Onsarigo sio unainanga. Kevin Ogechi anasema watching. Kevin Ogechi, where is your sister? Lili ako wapi by the way? Mbona hujamuita leo? Naomi Mwamba, Jennifer Kerubo. Wow. Jennifer Kerubo anasema may God bless divine healing in Jesus name. Amen. Asante sister yangu, barikiwa. Kuna huyu anaitwa Nyanchoka. Tunakuona sister yangu. Damaris Nyaboke ndokoroje baba. Kevin agote amen. Last one ate omotengecho request my husband not feeling well. Kai, amen. Tutamuombea, lakini labda tutamuombea tukifunga show kwenye maombi yetu ya kulala kwa nyumba, tutamweka kwenye hiyo maombi, si ndio pastor?
Yeah, tutafanya hivyo.
Tutamweka hiyo. Tutamweka hiyo.
Na pia
Lecho Nyatuka, my sister anakuona Nyanchoka. Si tumemwona huyo. Damakri Nigesale twakororire baba. Kuna najua wengine wanasemanga ni salamu, si salamu. Ni vizuri ku appreciate mtu juu hata yeye ameacha kazi yake amekuja kufuatilia, si ndio? Okot tunakuona.
Joan Okot tumekuona.
Tunakuona, tunakuona. Kuna watu wali comment hata ile ingine.
Wakina Kelemensia bado tunaangalia kwa karibu sana.
Ah, wow, my artist nani? Maria K, by the way ni artist mzuri sana.
Maria Kemo,
Maria Makoshi, ni Makoshi.
Makoshi bado tunakucheki pia.
Niko ndani kabisa. Asante sana mwimbaji mwenzangu.
Tunasema barikiwa.
Huyu ni Emily Bwali, huyu ni sister yangu kutoka Ushago by the way.
Barikiwa Emily.
Barikiwa sana. Hapa kidogo naona Jennifer Neta sio katenga. Lecho anasema amesurrender vitu zote kwa Mungu. So kuna Christopher anasema watching. Asante sana. Ningependa unajua tumemaliza show, so kama unataka kulala tu unaweza lala na amani ya Bwana ikutoze. Juu ya masaa leo sitatoka ngoma. Nilikuwa nitoka ngoma pastor. Hata masini imeangi kwani? Yesu boka. Tumemaliza by the show. Pastor
Urara,
Barikiwa pastor.
Amina sana.
Kuwa na usiku mwema.
Bwana akipenda tuonane kesho.
Salimia familia.
Yes.
Waambie show tumefanya na watu wamebarikiwa.
Amen. Barikiwe.
May God bless you.
Ah, thank you, thank you.
Ogotera ngura konyana soke ba minto lero. Ni kwa ajili ya brother yangu Jeremia Nyabuto. Haleluya, Jeremia, haleluya. Haleluya, Jeremia, haleluya. Usani wa bange Jeremia, haleluya. Usani wa bange Jeremia, haleluya. Okuno konyambo na rure studio. Ayana mane musani one oseno bolimo. Ayana mane musani one oseno bolimo. Jeremia musani one.
Mungu ailaze roho yake mahali pema sana. Omwana oito amwanchete, lakini Nyasaye omwanchire mono. Orarire. Orarire. Orare buya Jeremia, orare buya. Orare buya Jeremia, orare buya. Mosani bw'abange Jeremia, orare buya. Mosani bw'abange Jeremia, orare buya. Amen, amen. Hiyo wimbo utaipata kesho YouTube. Ni kwa ajili ya kuomboleza kijana yetu ambaye ni mwimbaji alituacha, Jeremiah Nyabuto, vile mnajua. Mungu ailaze roho yake mahali pema na afariji ile familia mahali. Unajua Jeremiah ndiye alikuwa kama msaada sana kwenye ile boma. So, kuna link pia nilituma jana kwa Facebook yangu. Unaweza tumia hiyo link ujoin group. At least hata wewe uchange huko kitu kidogo na Mungu atakubariki sana. Leo sitaleta mtu yeyote live atusalimie juu ya masaa, sitaki kukimbizwa leo. Na by the way sijalala, nimekuwa na shughuli mingi, sijalala. Hata hivyo, hata mimi nimechoka, lakini pia hata nyinyi mnajua mmechoka na mmejikaza tu mpaka tumalize show. Wacha Mungu wa mbinguni awabariki, awatie nguvu sana. Tuonane kesho majaliwa tukitoka kanisani, mahali tutakuwa tunashiriki kila mmoja. Na Nyasaye ore moyo, abae omoyo oyio mobwate bw'okobwatia eshow eye na ebibindi biaito. Omonene Nyasaye abasesenie, buna botambe togoteba ng'a obomo obo ne chinguru, ntotoboe mosiko. Mambia ntokoba iga, ankio ntobe buya. Nyasaye abasesenie, morare n'omorembe bw'Omonene.